Lakini sio pointi yangu hiyo. Pointi yangu ni hii. Mwanamke kwa nini aliambiwa kutii, hakuambiwa kupenda? Kwa nini mwanamume hakuambiwa kutii, aliambiwa kupenda? Umewahi kujiuliza maswali haya? Sasa wanafalsafa wa mambo haya na wanasaikolojia wanasema moja ya kitu ambacho ni tatizo kwa mwanaume ni kumaintain upendo. Wanasema mwanaume na mwanamke wanapoanzisha mahusiano, si mwanaume ndo anamtafuta mwenzake? Wanasema mwanaume akipenda mwanamke anakuwa na upendo 100% anapomtafuta. Mwanamke anakuwa wakati huo na upendo 0%. Yaani unapomtafuta binti msichana anakuwa na 0% ya kukupenda. Ndio maana mara ya kwanza anakushituka. Anasema, unasema you know, yani uko serious? Asema yeye sasa. Ndio maana mwanaume ukiwa na haraka unaweza ukamkosa, kwa sababu kweli umemkuta yuko zero kuhusu wewe. Kwa hiyo unajieleza hapo, unamwaga sera, unajieleza, inapanda. Sisi kwetu tunasema ba, yani kama ulikuwa una chaji simu, kuna kanani kamoja kanaongezeka, anasema 1%. Kwa hiyo ukijieleza, mwanamke kutoka zero anaongeza 1. Sema okay, ngoja na unipe muda. Alafu ukiondoka nasema yani niolewe na huyu mimi. Kale ka asilimia kamoja kanasema anyway, ngoja tuone. Ngoja tuone. Kamefika 1. Anafika nyumbani, anafikiria, anaongeza 2. Atakaa, anaongeza 3. Zinapanda. Unaweza ukakutana naye zikiwa zimefika 10 asilimia. Unasema vipi ombi langu? Bado nafikiria, lakini nitakupa jibu punde. Asilimia zinapanda kidogo. Umemtoa out, ukaenda kula chakula hotelini, mnapokula pale chakula, anakula kuku, asilimia zinapanda. Anapokunywa kasoda zinaendelea. Unamwaga kwenda nyumbani kwamba uchukue boda, uchukue nini, mwanaume unajikakamua, unampa 2000.